Chochote kitakachotokea mimi msije mkanilaumu, na sina msaada na nyinyi. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kaka, hali ya kijiji sasa hivi imeshakuwa mbaya sana, na ukiangalia wazazi wetu tayari washapotea. Ni bora hata wangekuwepo wangetusaidia katika hili jambo. Nazidi kuogopa, hali ni mbaya kaka.
Zuena, leo iwe mwanzo na mwisho.
Sio unanichekea. Mimi swala lako la kwenda shambani hata siliafiki.
Kwa hiyo hivi unafikiria nisipoenda shamba tutakula nini hapa?
Manyuka, wewe unajua kabisa hali halisi iliyopo katika kijiji chetu. Eh? Leo hii utoke hapa uende shamba. Hivi unavyofikiria utarudi mzima kweli?
Sitaki nisikie tena unazungumzia hizi habari.
Lakini kaka, mbona kila nikikwambia wewe unakuwa mbishi, hutaki kunielewa au unataka mpaka matatizo atukute?
Sikiza nikwambie. Nikisikia unazungumzia tena hizi habari, mimi na wewe tutagombana.
Na unajua kabisa kwamba ukipata shida mimi ndo naumia na hakuna mwingine.
Mke wangu, hebu ondoa wasiwasi uliokuwa nao, kwa sababu siku zote wanasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Acha mimi niende nikatafute, acha niende shamba, naenda nachukua miogo narudi tunakula. Usio na wasiwasi bana.
Mimi sio kwamba nakataa usiende kuchukua miogo, lakini moyo wangu yani unagoma kabisa na unakataa katika hili. Huwezi jua kuna kitu gani.
Toka. Toka.
Hebu ondoa wasiwasi uliokuwa nao, acha mimi niende shamba.
Manyuka.
Wapi tena, mbona jua kali?
Nafika shamba hapo mara moja. Nimekaa nyumbani pale, nimeona sielewi, bora niende hata shamba nikachukue chochote kitu. Naenda kuchukua miogo kwa ajili ya kupika nyumbani pale.
Manyuka, matatizo ya hapa kijijini unayajua, pamoja na hilo shamba. Wewe umepata wapi ujasiri wa kwenda shambani sasa hivi?
Karibu shemeji.
Manyuka nimemkuta.
Manyuka ametoka ameelekea shamba.
Inakuwaje sasa mpaka ameenda shamba? Na mimi nilishamkataza. Nilimwambia kabisa asijihusishe na masuala ya shamba.
Unajua rafiki yangu, kuna wakati maisha mengine lazima yaendelee. Halafu hatuwezi tukakaa kuamini mambo hayo. Hayo ni mambo ya zamani, tumeshapita zama hizo. Mambo ya kishirikina sio mambo ya kukaa kichwani useme usifanye mambo yako. Halafu hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikatokea.
Lakini shemeji, hali halisi sasa hivi unaijua, eh? Na sasa hivi ni njaa kali. Kwa hiyo ameona bora akatafuta hata miogo kidogo tupate angalau.
Sawa, lakini nilishamkataza asiende shamba. Anaendaje shamba sasa? Sawa. Sikaenda shamba. Haya, sawa.
Mbona sikuelewi shemeji? Hivi kweli hata kama ungekuwa wewe ungevumilia njaa kweli? Eh? Kwani shemeji kuna shida?
Hamna shida, chochote kitakachotokea mimi nisilaumiwe.
Acha mimi nifike shamba nikachukue miogo nirudi zangu nyumbani.
Sawa, ila hayo ni matatizo unayoyatafuta.
Hamna shida yoyote. Sikaenda shamba, sawa.
Sasa ukisema shemeji, shemeji.
Wangu.
Mke wangu, hakuna kitu chochote kibaya kitakachonikuta mimi.
Aisee, Mungu kweli wa ajabu jamani. Mungu asante. Yaani siamini.
Kwa sababu mimi nina Mungu.
Mungu we. Tafadhali, hivi unajua nilikuwa sina amani. Yaani nilikuwa sina amani kabisa, huwezi amini. Jamani Mungu mkubwa. Haki ya Mungu.
Manyuka, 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 jiandae kwa kifo chako, jiandae kwa kifo chako, kwa kuwa umevunja masharti ya kijiji, umevunja masharti ya kijiji.
Umeona sasa? Umeona? Hili lishakuwa tatizo mume wangu, lishakuwa tatizo mimi nakwambia.
Mke wangu, nisikilize. Hakuna kitu chochote kibaya kitakachonikuta mimi.
Unakwenda wapi?
Kwa kina Amina.
Na umebeba nguo, si ndio?
Ndio.
Mimi najua wewe unatoroka.
Manyuka mume wangu wewe hujui. Yaani tayari ishakuwa tatizo kwa upande wetu. Mimi nakwambia wewe hujui. Hili ni tatizo Manyuka.
Mke wangu, hakuna tatizo. Kuwa na amani kabisa. Hakuna kitu chochote kitakachonikuta mimi. Nimeenda shamba salama na nimerudi salama na maisha yangu yataendelea kuwa salama.
Manyuka sio kweli. Mimi naona hii ni hatari mojawapo inaanza kutokea. Manyuka nakuja.
Ila mwambie huyo mpumbavu mwenzio nitakachokuja kumfanya atajuta. Wewe si unatoroka? Unaweza kwenda.
Vipi tena? Kuna tatizo?
Alex, ninavyokuambia, tokea muda ule tulivyoachana wakati naenda shamba, nilivyorudi nyumbani kwangu hata ndani sijaingia.
Kwa nini? Kuna matatizo?
Rafiki yangu, nina matatizo makubwa sana.
Huo ni mwanzo tu. Matatizo yatakukuta makubwa sana, kwa sababu niliyajua kama yatakukuta. Ina maana huwa hujui matatizo yaliyokuwa kwenye kijiji chetu,
Lakini Alex, tusingeweza kuendelea kuishi kwenye misingi kama hii. Haya ni mambo ya zamani, lakini ndio ishakuwa hivyo.
na huo ni mwanzo tu. Utaendelea kuwa na matatizo kila siku kwa sababu we ni mbishi.
Inabidi muangamize Manyuka haraka sana. Inabidi muangamize Manyuka haraka sana. Kwa kuwa amevunja masharti na kuingia shambani.
Shemeji. Shemeji, yaani shemeji bora hata ningekuona. Shemeji mume wangu shemeji, naomba msaidie mwenzio.
Hapo uliposimama hapo, usije ukasogea. Ishia hapo hapo.
Sasa unanisaidiaje? Unanisaidiaje na matatizo niliyokuwa nayo? Kikubwa ni msaada, hakuna kitu kingine.
Cha kushauri, ondoka kabisa katika hiki kijiji, nenda sehemu isiyojulikana kabisa.
Yaani Alex, unamaanisha mimi niondoke kijijini hapa?
Ndio maana yake, bila kujali chochote, kwa usalama wako inabidi uhame hapa katika kijiji.
Sasa rafiki yangu, nitaenda wapi? Eh?
Manyipa, we ni mtoto wa kiume, unauliza utaenda wapi kwenye matatizo? Tafuta pa kwenda popote. Unafikiri wewe utakosa pa kwenda?
Kwa hiyo niondoke, si ndio?
Ndio maana yake. Huo ndio ushauri pekee, na hicho ndio kinaweza kukusaidia.
Basi sawa. Sawa. Lakini Alex, chukua hii miogo. Itakusaidia nyumbani kwako.
Nisikilize, hakikisha unavyoondoka mke wako asijue unapoenda.
Nilishakwambia wewe na mume wako, lakini mkawa wabishi.
Hapana shemeji, wenzio njaa. Njaa ndio ulofanya mume wangu aende shambani akakiuka masharti uliosema shemeji, sio amri yetu, ni njaa shemeji. Msaidie mume wangu.
Wewe na mume wako mmekiuka masharti. Chochote kitakachotokea mimi msije mkanilaumu, na sina msaada na nyinyi. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Ina maana hata mke wangu nisimfahamishe kuhusu kitu ambacho nataka kukifanya?
Hatakiwi kujua kwa ajili ya usalama wako. Ondoka popote.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Unanitoroka kweli eh? Yaani hali halisi tu iliyopo hapa inaonyesha kabisa kwamba wewe unanikimbia. Sasa nisikilize Manyika, mimi hapa huwezi kuniacha. Mguu wako mguu wangu, tunaenda wote.
Mke wangu, sina maana mbaya na hakuna sehemu yoyote ambayo mimi naenda.
Manyika, mimi sio mtoto. Nimekuona kabisa, yaani mtu akikuangalia hivi unaonekana kabisa unaondoka. Sasa mguu wako mguu wangu, tunaondoka wote baba. Mimi sibaki hapa.